أستقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darasa hii ya Tabaraka, darasa ambayo tumewekewa na wazee wetu kwa ajili ya kukumbushana na kuelezana machache ambayo kwamba yafungamana na Uislamu wetu. Na mwenyewe alikuwa akiongoza ni ustadhi wetu ndugu yetu Ustadh Muhsin, lakini kwa dhurufu za hapa na pale ameniwakilisha kwa siku zilizobakia hizi za Ramadhani. Insha Allah tuweze na sisi kutabaruku na siku tukufu kama hizi na kuweza kutabaruku kwa kuelezana na kufundishana yale ambayo kwamba tutajaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Darsa ya Tabaraka ukiipeleleza kutoka mwanzo mpaka mwisho utaona kwamba yule aliyotunga hichi kitabu yuwajaribu kumsahauzisha mwanadamu na kumtoa mwanadamu katika ile sahau aliyokuwa ndani yake kulingamana na maisha yake na kulingamana na dunia yake. Manake dunia ishi utakavyokuishi, fanya utakayokuyafanya, lakini kumbuka kwamba kuna siku moja wewe utarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wazee wakakieka kitabu hichi, lengo na shabaha ni kwamba saa zote mwanadamu uwe wajaribu kujikumbusha na ujue kwamba kuna siku wewe katika dunia hii utaondoka. Kwa hiyo kinachotakiwa kwako wewe ni kitu gani ambacho kwamba wakiandaa kwenda nacho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu katika sura Tabaraka atuambia, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ajitukuza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba yeye ndiyo aliyetukuka na yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyevilizana. Baada ya kueleza utukufu wake, kisha yeye Mwenyezi Mungu asema, mimi ambaye kwamba khalaqal mauta, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameumba mauti, wal hayata, na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo alouumba uhai. Lengo na shabaha liyabluwakum, ataka kuwaonda nyinyi, ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi ambaye atafanya amali yenye kusilihi. Hapa kuna nukta kwanza ataka mwanadamu wasimame nazo. Kwanza Mwenyezi Mungu katika kueleza atuambia alladhi khalaqal mauta wal hayata. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametanguliza nini? Ametanguliza mauti juu la uhai. Alikuwa na uwezo wa kusema alladhi khalaqal hayata Wal mauta, sio? Wanazuoni watuambia namna ya Al-Qur'anul Karim ilivyokuwa na uzito ni kwamba hata kitu kikitangulizwa, basi ile takdimi inayotangulizwa itakuwa ina siri pale mahali na ina ubora, kisha kile kinachokuja baada yake ndio itakuwa kiko mahala pake. Yani masala ya takdimu, ukienda katika balagha, masala ya takdim na taakhiri pia yana nini? Pia yana uzito wake. Si kwamba Mwenyezi Mungu aliketi tu akasema alladhi khalaqa almauta walhayata, akatanguliza mauti, basi ni kwamba kwa nini asingesema alladhi khalaqa alhayata walmauta? La, pia alladhi khalaqa almauta walhayata, kutanguliza mauti pia kulikuwa kuna siri pale. Yani ala sabili almithal, ukienda katika aya nyingine ya Qur'ani katika masala ya kuiba mathalan, Mwenyezi Mungu atuambia as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, mwenye kuiba wa kiume na mwenye kuiba wa kike, sheria yasema kwamba wakatwe mikono ikiwa itakuwa zimetimia zile shuruti, kwa sababu mtu kukatwa mkono pia baada ya kuiba kuna shuruti zake za kifiqhi zimetajwa, si yoyote aibaye kwamba hukatwa mkono. Lakini angalia takdimi, asariqu, mwenye kuiba wa kiume, wasariqatu, na mwenye kuiba. Kwa nini ikatangulizwa muibaji wa kiume? Wanazuoni watuambia kwamba ukija katika masala ya uwizi utaona kwamba anayemsongeza sana mtu katika masala ya kuiba ni mwanamume. Yani katika masala ya kujepa, ukisikia sehemu kumeibiwa wewe, ukisikia sehemu watu wamekatwa mapanga, ukisikia sehemu kumetokea kadhaa, basi ujue wenye kufanya hayo yote kina nani? Ni wanaume. Si rahisi kusikia kwamba kuna genge la wanawake wao pia huwa wakipokonya watu mabarabarani. Wenye vurugu lote katika mambo ya kuiba huwa nani? Huwa ni wanaume. Ndio Qur'ani ikamtanguliza nani? Asariqu, muibaji wa kiume, wasariqatu, na muibaji wa nani? Wa kike. Kisha katika masala ya uzinifu Qur'ani yatuambia azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atu jalda, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume. Huku katika masala ya uzinifu akaanzishwa mwanamke. Wanazuoni watuambia naam, wamemwanzisha mwanamke kwa sababu katika masala ya uzinifu mwanamke ndiye ambaye kwamba huwa na mchango mkubwa wa kumsumbua nani? Mwanamume katika mambo yale. Kwa hiyo zile takdimi na taakhiri wanazuoni watuambia kwenye Qur'ani hazikuwewe kwamba ni matezo, zile pia zina nini? Zina maana yake. Na hapa katika aya tuliyoizungumza leo ya kuhusu mauti, alladhi khalaqa almauta walhayata, wanazuoni watuambia hapa mauti yametangulizwa kwa sababu mwanadamu asli yake alikuwa hayuko katika hii dunia, yeye ni minal adam. Kisha baada yake ndio akaja akapata nini? Akaja akapatikana. Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Hii ndio namna ya kujua kuziunganisha zile aya na ukaweza ukajua kwa nini Mwenyezi Mungu pia katika masala ya takdimi na taakhiri alikuwa kuna uzito wake, si kwamba tu kama sisi tunavyozungumza leo ukatanguliza hichi ukaacha kile, lakini kwa Mwenyezi Mungu hata ile takdimi pia ina uzito wake. Kaifa takfuruna billah, vipi nyinyi mwamkufuru Mwenyezi Mungu? Wa kuntum amwatan, nyinyi asili yenu ilikuwa ni maiti, hamuko kamwe katika hii dunia. Thumma yuhyikum, kisha Mwenyezi Mungu baadaye ndio akafanya nini? Akawaleta duniani, na ndio huku kupatikana kwetu. Kisha baada yake thumma yumitukum, kisha atafanya nini? Atatufisha tena, ndio kufa baada ya nini? Baada ya kuja duniani. Thumma yuhyikum, kisha tutahuishwa tena kwa ajili ya kwenda wapi? Ya kwenda kwenye hisabu tena. Kwa hiyo katika masala ya takdimi na taakhiri, hili lilikuwa ni darsa la kibalagha na la kielimu, kuweza kujua kwamba Qur'ani pia katika masala ya takdimi na taakhiri pia kulikuwa kuna uzito wake, si kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa tu leo akijisikia aona afadhali atangulize hichi acheleweshe hichi, la, Hii ndio yatakiwa namna yake kama mwanafunzi, namna yake uweze kuzipeleleza zile aya na kujua uzito wa Al-Qur'anul Karim. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba mauti na ndiyo aliyeumba uhai. Lengo la kuumba mauti na uhai liyabluwakum, Mwenyezi Mungu ataka kutuonja sisi, ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi atakayefanya amali iliyokuwa mzuri. Peleleza, haikutwambia ayyukum aktharu amala. Maana yake saa nyingine mtu aweza ukaona afanya ibada nyingi, lakini ibada zile ikiwa utazifanya ikawa ndani yake hazina ikhlasi, basi hazina faida yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataka ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi atakayefanya amali ambayo kwamba ni bora, amali ambayo kwamba itakuwa na ikhlas. Manake chochote unachokifanya wewe jaribu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umweke mbele, kwamba wakifanya kile kitu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usifanye kwa sababu tu nataka watu wanione na mimi nafanya. Hata ukafanya amali katika Al-Kaaba pale na lengo lako wewe ni kwamba watu tu wakuone kwamba ni mtu aina gani, ni kwamba ukifika hapa wewe uitwe kwamba ni alhaji fulani, kuonesha kwamba umekwenda hija au namna yake, zile zote inakuwa kwa Mwenyezi Mungu ni sufur, hazina maana yoyote. Amali yoyote unayoifanya ukitaka utoke duniani uende kwa Mwenyezi Mungu na wewe uko sawa sawa, basi fanya kwa ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali ile ndiyo itakayokwenda kukufaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ni mukaddima kwa ajili ya darsa hii ni ya Tabaraka, lakini darsa ambayo kwamba ilikuwa yaendelea hapa ilikuwa ni kueleza alama za kiyama. Darsa ambayo kwamba ilikuwa aendelea nayo ustadhi wetu Ustadh Muhsin alikuwa akielezea asharatu saa, alama za kiyama. Na mimi pia kwa siku hizi chache zilizobakia inshallah tutajaribu na sisi kupita pita katika darsa hini hini, tutajaribu kupita katika mada hini hini ili tusijaribu kunini kutoa katika hini mada inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya alama za kiyama atuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghta faqad jaa asharatuha fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum. Katika suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutueleza masala yanayofungamana na alama za kiyama atuambia kwamba wale wanaopinga siku ya kiyama, fahal yanzuruna illa saata, hawangojei wale watu isipokuwa hicho kiyama. Maana kuna watu mpaka leo fikra zao wanakaa wakiondoka hapa duniani hakuna tena hisabu. Wako watu kama hao, tabani wengi katika wale ambao kwamba si katika Waislamu, waona wao wakiondoka ndio wameondoka, lakini ni kwamba hakuna nini, hakuna tena kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu kwenda kuulizwa ulichokifanya duniani. Hizi ni fikra zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awaambia fahal yanzuruna illa saata, hawangojei isipokuwa kiyama, an ta'tiyahum baghta, kiwajie hichi kiyama kwa hali ya ghafla. Wao wameketi wafanya shughuli zao, wafanya biashara zao, mara papo mwambiwa haya kiyama kishasimama, watu ni kwenda kuhesabiwa sasa. Basi Mwenyezi Mungu atuambia faqad jaa asharatuha, hizo alama za kiyama zishakuja. Fa anna lahum, basi wataweza wapi wao, idha jaatuhum dhikrahum, pindi wakati ambapo kwamba itakuwa watakapokuajilia wao, au hicho kiyama kitakapokusimama kitakuwa kishakuwa ni too late kwa wao tayari. Wao tayari ilikuwa hawaamini lile jambo, lakini alama za kiyama Mwenyezi Mungu ashafanya nini? Ashazibainisha tayari. Ziko alama kadha wa kadha ambazo kwamba wanazuoni wamezitaja na zaonesha kwamba hizi ni wazi ni dalili za nini? Ni dalili za kiyama. Wanazuoni wakatuambia kwamba katika masala ya alama za kiyama kwagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuna alama ambazo kwamba kutokea zile alama mpaka kusimama kiyama Bado kuna muda, yani kutatokea alama nyingi, lakini kiyama bado kitakuja mbele. Hii ni sampuli ya kwanza za alama za kiyama. Sampuli ya pili, wanazuoni akatwambia kuna baadhi ya alama nyingine zazuka zile alama, na ndiyo kiyama chafanya nini? Chasimama. Hakuna tena gap, hakuna tena muda, zasimama zile tayari, na kiyama nayo chafanya nini? Na kiyama chasimama tayari. Sisi tutaanza na hizi dalili ambazo kwamba au alama ambazo kwamba zikija hizi bado kuna gap, yani ziko zile ambazo kwamba ni kubwa kubwa zitakuja katika akhiru zaman, lakini kwa sasa tutaje zile alama ambazo kwamba zishatokea tayari, lakini kutokea zile zama tayari zaonesha kwamba kiyama wakati wowote kitafanya nini? Kitasimama. Yani baada ya zile kutokea zile alama hizi za kupa ishara tu kwamba kiyama kiko karibu, ingawa bado kwa sasa, lakini jua tu kwamba kiyama kiko karibu. Pengine hizi alama tutakazokuzitaja yaweza kuwa pengine ustadhi wetu ashazungumza, lakini na sisi pia tutazizungumza na ni kuzidisha ile faida. Hakuna ziada ambayo kwamba ni mbaya, na pengine tutaweza kuwapanua zaidi tukaweza kufahamu zaidi, au ukapata neno ambalo kwangu hukulisikia kule, pia bado ni faida pale pale. Wanazuoni watuambia kwamba dalili ya kwanza ya kuonesha kwamba kiyama kiko karibu ni kutumilizwa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kule kutumilizwa mtume tu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye mwenyewe atuambia bu'ithtu ana was-sa'atu kahatain. Mtume akaashiria na vidole viwili namna hii, nimetumilizwa mimi na mimi na kiyama ni kama hivi vidole viwili, manake kiyama kiko karibu sana. Kwa hiyo katika moja ya alama za kuonesha kwamba kiyama kiko karibu ni kule kutumilizwa Mtume Muhammad tu, kwamba siku ile alipopewa utumi ni kwamba tayari twapewa ni ishara ya kwamba kiyama kiko karibu. Hapa kuna baadhi ya watu walitia mushkili, kwa sababu kutoka kutumilizwa mtumi mpaka sasa ni takriban miaka 1430 na kutoka mtume kupewa utumi ishapita miaka 1400 na. Sasa watu wauliza, ikiwa mtume asema kwamba mimi nimetumilizwa, mimi na kiyama ni kama hivi vidole viwili, mbona mpaka sasa hakijasimama hicho kiyama? Miaka 1000 na ishapita, ni kiyama gani hicho? Mpaka wengine ikawa waitilia mushkili, ni hadithi ya nani? Hadithi ya mtume. Wanazuoni katika kulijibu suala hili wasema kwamba mfano wa karibu wa kuweza kufahamu mapendeleo ya mtume katika hadithi hii ni kama mfano wewe umetoka hapa wenda Malindi, ala sabili almithal. Wewe umetoka hapa wenda Malindi, ukienda mpaka ukifikiria Jede, yale masafa ushayakata tayari ni masafa makubwa. Ukishafika Jede pale, masafa yalobakia baina ya Jede na Malindi ni masafa gani? Ni masafa machache yale yalobakia. Namna hii ndivyo ambavyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajaribu kutufahamisha ya kwamba ukiulinganisha ulimwengu kutoka kuanza kwa Nabii Allah Adam mpaka wakapita manabii wote mpaka kuja mimi kwamba mimi ndio nabii wa mwisho, tayari ile ni kuonesha wazi kwamba ulimwengu uko mwisho mwisho tena. Haina maana kwamba ndio kiyama kitasimama hapo hapo, lakini yamaanisha kwamba manabii wote washafanya nini? Washapita. Na manabii mwajua idadi yake, mitume mwajua kadha wa kadha wampita huku nyuma. Kwa hiyo wakana kwamba ataka kutuambia mtume zama zilizopita nyuma ni zama nyingi, zama zilizobakia si kama zilizopita nyuma. Sasa leo tutakuuliza miaka ya nyuma impita miaka mingapi wewe? Kwa sababu hizi hesabu zimeshikwa ni kutoka kuingia nini? Kuja Uislamu na kutumilizwa mtume, ndio kumeanza kushikwa hesabu za lakini wajua miaka iliyopita nyuma kutoka Nabii Allah Adam, huyo Nabii Allah Nuh tu kaulize umri wake alioishi miaka mingapi? Maelfu ya miaka ameishi, na umri wa zamani si kama wa sasa.
Kwa hiyo Mtume alipokuwa yatoa hii aya ajaribu kutufahamisha kwamba ukiwa utautukua hunu ulimwengu kutoka kuanza dunia kwa Nabii Allah Adam mpaka kufikia mimi, basi kuanzia hapa na mpaka kumalizika dunia pambaki gap ndogo sana. Ndio maana Mtume akatwambia ana wasaatu kahatain, mimi nimetumilizwa na mimi na kiyama ni kama hivi vidole viwili. Kwa hiyo nkana kwamba Mtume atwambia moja katika alama za kuonesha kwamba kiyama yuko karibu ni yeye mwenyewe Mtume kufanywa nini? Ni yeye Mtume kutumilizwa. Tutoe na dalili ya pili. Sangapi? Naam. Tutoe na alama ya pili kulingana na wakati, inshallah mengine tutaendelea nayo kesho tukijaliwa. Tamaliza sisi kuelea tu alama za kiyama. Manake pia ni katika kujaribu kujisongeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuelewa kwamba mwanadamu ishi utakavyokuishi, lakini ujue kwamba dunia tena yenda mwisho. Katika alama ya pili wanazuoni watuambia kutakuja kudhihiri Yaajuj wa Majuj, na pengine pia haya mtakuwa mushayasikia, lakini tutataka tuipanue kidogo kiasi fulani kulingana na wakati, tujue kwanza Yaajuj na Majuj ni watu aina gani. Tabani wanazuoni wamekhtalifiana, wasema kwamba Yaajuj wa Majuj yawezekana ikawa ni watu wawili mathalan, au yawezekana ikawa Yaajuj wa Majuj ni mataifa mawili. Hawa walikuwa ni watu ambao kwamba katika dunia hii ni nyakati za nyuma taban walikuwa kazi yao ni uharibifu katika hii dunia. Walikuwa wapenda kufanya mambo mabaya na kusumbua watu na kuharibu miji ya watu. Akaja akatokea mtu aitwa Dhulqarnain. Dhulqarnain huyu katika Suratul Kahfi ukienda utaona kwamba amezungumziwa kwa urefu. Dhulqarnain takriban huyu ni kama Khidri. Khidri wanazuoni wakhtalifiana, je, huyu ni nabii si nabii? Lakini mwisho wa kauli wasema kwamba katika watu wema, watu ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa karama, aliwapa na elimu mpaka akaweza kumfundisha Nabii Allah Musa. Kisa katika Suratul Kahfi cha kiko. Huyu Dhulqarnain na yeye ni kama Khidri, na yeye ni katika waja wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alikuwa na nini? Alikuwa na karama. Mwenyezi Mungu alimpa mambo ambayo kwamba ni tofauti na wanadamu wengine. Ndio ile faatba'a sababa. Ukiziona nyingi katika Suratul Kahfi, faatba'a sababa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia zile asbabu huyo Dhulqarnain, akawa ana uwezo yeye kama wa Nabii Allah Suleiman vile. Kisikia Nabii Allah Suleiman kwamba aweze kuketi kwenye busati tu, busati ile kale amrisha liende mahala fulani, basi na yeye alikuwa na nguvu kama hiyo. Utaona ile Qur'an ukisoma faatba'a sababa, kisha mbele itakwambia hatta akenda mpaka akatokezea upande wa nini, wa maghriba shamsi mathalan. Yani ana uwezo akenda mpaka wapi? Maghriba shamsi, upande ambao kwamba jua lafanya nini? Jua latwa. Na wakati hono hono Mwenyezi Mungu akampapawa, aweza akenda ila matli shamsi, sehemu ambayo kwamba jua lafanya nini? Latokezea. Bora yeye afuata zile asbab, Mwenyezi Mungu ashampatia tayari ile nguvu ya kwamba aweza kuutembea hunu ulimwengu mzima wakati wowote. Sasa huyo Dhulqarnain akenda akakutana na baadhi ya watu ambao kwamba wao walikuwa wakisumbuliwa na hawa Yaajuj wa Majuj. Wale watu wakamwambia Dhulqarnain, twakuona kwamba wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu wa ibada, hawa Yaajuja wa Majuja ni watu watusumbua sana. Qur'an yatuambia fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Wamuomba Dhulqarnain kwamba huwezi sisi tuweza tukupatia kitu, kharjan ni kama kodi au tukupatie chochote ambacho kwamba utataka, lakini utuzuilie sisi na huyu nani, utuzuilie na hawa Yaajuj wa Majuj, kwa sababu hawa watusumbua sana sisi, wafanya uharibifu katika hii ardhi.
Yaajuj wa Maajuj watusumbua katika hizi ardhi zetu. Dhulqarnain hapa ndio akawaambia kwamba Qur'ani yatuambia, akawaambia nileteeni zitu fulani, atuni zubar alhadid hatta idha sawa baina Qur'an namna yake. Ukienda katika Suratul Kahfi utapata kuorefu. Mimi nahitaji kwa haraka haraka kuweza kukusanya tu kile kisa, lakini akawaambia nileteeni vifaa fulani, akawatukua wale Yaajuja wa Maajuja, akaenda akawatia kwenye majabali, akawafungia na vyuma na nini na kila kitu. Kwa hiyo hao Yaajuja wa Maajuja mpaka sasa wamefungiwa, wako mahala fulani. Isipokuwa tu akawaambia Dhulqarnain kwamba kuna siku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Kahfi yatuambia hatta idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka, siku ambayo kwamba itakuja ile ahadi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yale majabali atayafanya nini? Atayafanya ni dakka. Ndio zile idha zulzilatil ardhu zilzalaha, siku ambayo kwamba hii ardhi itatetemeshwa mtetemeko ambao kwamba haujawahi kutokea. Wa humilatil ardhu fadukkata dakkatan wahida, ardhi itakuja kubebwa ikiwa zafika zile alama za kiyama, itakuja kufanyiwa mambo namna hii, yale majabali yenyewe yatakuwa yatingishika namna hii, na kila kilichokuwa ndani chafanya nini? Chatoka. Kwa hiyo awaambia mimi nawafunga hawa Yaajuja wa Maajuj, lakini kuna siku itatokea. Hiyo siku ni katika alama za kiyama. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari atakuonesha kwamba moja katika alama za kiyama ni hizi, ikitingishika ile ardhi, yale majabali yatatetemeka, wale Yaajuja wa Maajuja watafanya nini? Watatoka. Kwa hiyo wakishatoka wale, hii pia ni kuonesha kwamba ni moja katika dalili za nini? Za kiyama. Na hawa ni mufsiduna fil ardh. Hapa kuna bahthi ndefu ya wanazuoni ambao kwamba wameizungumza, ambayo imefikia mpaka kuwataja baadhi ya watu ambao tuishi nao ya kwamba hawa ndio inawezekana ikawa ni Yaajuj wa Maajuj, kwa sababu Yaajuj wa Maajuj hawa ni mufsiduna fil ardh, wamekuja kuharibu katika hii ardhi. Sisi mara nyingi tukisema kilima cha ufisadi watu huona pengine ni wale waibao mapesa, wanasiasa na la, hawa walikuwa si namna hiyo. Hawa walikuwa wakiua watu, hawa walikuwa wakiharibu ardhi, mahala watu wapata manufaa, wao huja wakafanya nini? Baadhi ya wanazuoni wasema kwamba hali hii ndio hali tunayoiona anayoifanya Mwamerika sasa hivi. Wewe nenda kule nje uangalie namna yake, namna anavyofanya ufisadi katika ardhi. Katika siku za nyuma alipokuwa yaipiga Iraki wakati wa Saddam, yani ukiangalia zile nukta za wanazuoni hata utashangaa. Asema kwamba amekwenda wale CIA wa kule Amerika umwambia kwamba Iraki wana nini? Hawa wana manyuklia, wana mabomu ambayo kwamba ni ya sumu haya kuua watu. Kwa hiyo lazima tuyatoe haya mabomu. Wakenda wakapiga mabomu wakaua watu mpaka wakamuua na Saddam. Baada ya kumuua watu kawauliza, haya mabomu ya sumu yako wapi sasa? Hizo nyuklia mnazozitaja ziko wapi? Kenda wasema kwamba CIA yatoa udhuru kwamba tuomba msamaha, tulikuwa tumefanya kimakosa. Muomba msamaha, mmefanya kimakosa. Yani mambo ya kwenye mitandao. Mmefanya makosa, zile intelligence zenu zimekwenda kimakosa wakati mshaua mamilioni ya watu nyinyi. Mmekwenda mmeua mamilioni ya watu ndani ya Iraki. Kisha baadaye hayo ambayo kwa mwazungumza mtaka kuyafuata, mmekwenda kuyakosa, mwasema kwamba tumefanya ni hawa wale mlioua mtawafanya nini? Utaona kwamba hawa ukiwapeleleza ndio Yaajuja wa Maajuja wenyewe. Ile Septemba tarehe 11 visa vilitokea hivi. Wamekwenda ile ndege ikaenda ikapiga pale ile jumba kubwa la Muamerika pale. Njoo angalie namna wale watafiti wanavyotafiti, wasema kwamba pale wao walipolipuliwa tu waliriwa kwamba Waislamu hao itakuwa ni Al-Qaeda, itakuwa sijui ni kina nani. Watafiti wasema urongo, hakuna Al-Qaeda wa mtana, wale wamelitengeza wale Al-Qaeda wenyewe wataka kushambulia Uislamu tu. Lengo lao lilikuwa wataka Uislamu, angalia ni Waislamu namna walivyo. Na kule nje Uislamu ndio wapamba moto sasa hivi. Ukienda Amerika, ukienda kule wapi London uzunguni, Waislamu ndio watu wasilimu kweli kweli.
Sasa watafuta njia ya kutia doa Uislamu, kisha waje waambiwe haangalieni hao Waislamu wanaotaka kuingia nyinyi ni hawa ambao kwamba wafanya mambo kama haya. Wamekwenda wakairepua wenyewe hiyo jumba, kisha baada ya kulirepua wasema kwamba wao ni Al-Qaeda, sijui ni Bin Laden wakati huo, sijui ni kina nani. La, watafiti wasema kwamba siku ile ambayo kwamba yafanyike ile tarehe 11 Septemba, kuna Mayahudi karibu 1000 kadhaa hawakuingia kazini. Wale wazungu wenyewe walikuwa wakifanya kazi pale hawakuingia kazini. Walijuaje kama kutaripuliwa? Mpaka msiingie kazini kama ilikuwa si mipango yenu hii. Wakakutolea dalili kadha wa kadha za kuonesha wazi ya kwamba hawa watu walikuwa wana ajenda zao na lengo lao lilikuwa ni nini? Ni Uislamu. Lakini walikuwa hawajali wao, wamekwenda kulirepua na watu wakafa pale, lakini ikawa si chochote si lolote kwa wao, na si kitu kwao kuwa kabisa, kwa sababu wengi katika wao ni wale ambao kwamba ni maasunia. Kiwa mshawahi kusikia mambo ya maasunia hayo, mambo ya Freemason na nini, hawa ibada zao ni damu. Kila watu wakifa wao nini? Kila watu wakifa ndio ibada zao, ndio mbora kwao, hawajali kabisa. Kwa sababu kuna wengine walikuwa wakizungumza kwamba baada ya kulipiga ile itawezekana vipi, wakati kuna wazungu wawili watatu walikufa pale, wakawaambia kwamba Mayahudi kadha wa kadha hawakuingia, na wale waliokufa kwa wao wazungu si kitu. Ikiwa kuna kitu ambao kwamba wao watapata faida kikubwa, kumuondoa mtu, kuwafisha watu wawili watatu ilikuwa si kitu. Kuna wakati ndege ilikuwa yatoka Amerika yaenda Misri, ndani yake kulikuwa na watu ambao kwamba ni wasomi wawili tu, wao walikuwa waona hawa ni hatari, wameingia kwenye ndege. Ndani ya ndege kulikuwa na wazungu kadha wa kadha walikuwa waenda Misri wao pia, lakini wakakhtari ile ndege wairepue kwa sababu tu kwamba kuna watu wawili hapa ni hatari, na hawa wakifika Misri waweza kwenda kufanya mambo, waweza kwenda kubadilisha ile serikali, wakatengeneza vitu. Kwa sababu ya hawa watu wawili, wacha tuirepue ndege mzima. Watu wakafa ambao kwamba hawana hatia, ni kwamba tu wao kuna watu wawili pale hawafanyi nini, hawataki wabaki hai. Haya kwa wao kuyafanya si chochote si lolote kwa Amerika. Kwa hiyo utaona kwamba hao Yaajuja wa Maajuja wanaozungumzwa hawana tofauti na hawa. Wengine wasema kwamba hawa ndio hao Yaajuja wa Maajuja wenyewe kabisa, maana yake hawajali roho za watu hao. Wewe angalia vita vya sasa hivi Ukraine na wapi, mambo ya Ukraine na taona kwamba ni hakuna mukafaa. Russia yule superpower anayemsonga Ukraine kupigana nani pale? Watu wafa bila hatia pale. Mimi si mwana siasa, lakini kila nikiketi na watu hupata hustafidi, hupata mawili matatu kutoka watu. Wasema zile ni siasa za hao hao wa Amerika. Wana silaha zao wataka kuziuza, wana mambo yao wataka kuyafanya wao, ambaye yule ndiye ni comedian kama yule Ukraine, hata si mtu wa kupigana na Russia, Russian superpower, lakini ati yeye ana nguvu ataka kupigana nani? La, kuna silaha pale yauziwa, kuna manufaa ya watu fulani pale. Waisraeli wako pale ndani, Mayahudi wapigana tu wewe, na watu wafa wao hata hawajali, kufeni. Kwa hiyo utakuta hawa ndio hao Yaajuja wa Maajuja wenyewe, na ndio ambao kwamba wao ni mufsiduna fil ardhi, wanaoharibu katika hizi ardhi. Lengo lao na shabaha wao pia ni kuupoteza huno Uislamu. Inshallah hizi ni alama mbili leo tumezitaja. Mwenyezi Mungu akujalie, inshallah kesho tutaendelea na baadhi ya alama nyingine. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.